Anasema binti Hakimin, samitu an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam yaqul man nazala manzilan thumma qala a'udhu bi kalimati llahi at-tammat min sharri ma khalaq lam yadhurru shay'un hatta yarhal, lam yadhurruhu shay'un hatta yarhal. Kwa mtu ambaye atakayesema maneno haya baada ya kuingia nyumba fulani, mtu anaweza akawa ameingia nyumba akahisi kwamba ndani ya hii nyumba ninaweza nikapatwa na madhara. Kwa wale ambao wanaishi na hofu hiyo, wale ambao hudhania kwamba fulani anaweza akaniroga au fulani akanifanyia kitu kibaya, fulani akanifanyia husda, ukaingia nyumbani kwake ukasema a'udhu bikalimati llahi tammat, kwamba mimi najikinga kwa maneno ya Allah yaliyotimia, kwa maneno ya Allah yametimia, min sharri ma khalaq, ukajikinga na maneno ya Allah yaliyotimia kutokana na shari ya kila alichokiumba Allah. Lam yadhurru shay'un hatta yarhal, hato zuriwa mtu huyo na kitu chochote katika nyumba hiyo, hata kama hiyo ni nyumba ya mchawi anayetisha watu wote katika maeneo yale, ha? Kwa kiwango chake alichokuwa nacho. Baada ya kuyasema maneno haya, utafanya kila kitu katika nyumba ile, wala hakuna kitu kitakacho kudhuru, hakuna kitu kitakacho kudhuru mpaka utakapoondoka. Rawahu Muslim. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Kwa askari hizi kwa Muislam muwahhid sahibu sunna ambaye anaamini kabisa haya ambayo yanayosomwa katika adhkari ni mafundisho sahihi kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi Muislamu huyu hawezi akapatwa na mashaka, hawezi kuwa na wasiwasi wa kuanza kuhangaika kuwatafuta waganga wamzindikie nyumba yake, wazindike mwili wake, kwanza kutafuta wachawi wampigie ramli na mfano wa mambo kama haya.